Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, naomba kumjibu Mheshimiwa Bakari swala lake namba 86 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilika kwa utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji, jumla ya hekta 874.29 ziliwekewa miundombinu ya umwagiliaji wa maji, hatua ambayo imewezesha wakulima kulima misimu miwili kwa mwaka. Aidha, tathmini ya kitaalamu kwa maana ya yield survey imeonyesha ongezeko la kubwa katika tija ya uzalishaji kutoka wastani wa tani 3.5 kwa hekta kabla ya mradi hadi kufikia wastani wa tani 5.7 kwa hekta. Sambamba na hayo, mradi umeimarisha uvunaji wa maji ya mvua kwa kiwango chenye tija, ambapo jumla ya mita za ujazo milioni 178,440 kuvunwa kwa mwaka. Hatua hiyo imechangia upatikanaji wa maji ya uhakika na matumizi ya umwagiliaji, kupunguza utegemezi wa mvua na kuongeza ustahimilivu wa shughuli za kilimo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye suala ba, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulihudumia jumla ya mabonde sita ikiwemo bonde la Kibokwa, Mlemela, Kilombero, Kinyasini, Cheju A na B pamoja na bonde la Chaani, ambapo wastani wa jumla ya shilingi bilioni 160 sawa na dola za Kimarekani milioni 68 zilitumika. Fedha hizi ziligawanywa katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, ukarabati na uboreshaji wa visima, ununuzi wa vifaa pamoja na shughuli za usimamizi kwa maana tathmini. Hatua hii inaonyesha dhamira thabiti ya serikali katika kuhakikisha mradi unatekelezwa kiufanisi na unaleta tija kwa wakulima katika sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Kwa swala la nyongeza, Mheshimiwa Bakar Hamad.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja lenye kipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, lengo pia la kuwepo kwa mradi huu ilikuwa pia ni kuipunguzia nchi hali ya utegemezi kwa maana ya kuagiza chakula kutoka nje ya nchi. Nitaka kufahamu ni kwa kiasi gani serikali imefanya tathmini kwamba lengo hili limefikiaje. Lakini swali B, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Wawi tunalo bonde la Dobi ambalo limewakutanisha wakulima wengi, ambalo bonde lile lina jumla ya hekta 62 na hekta ambazo zimefanyiwa kazi si zaidi ya hekta 28. Ni upi mpango wa serikali kwenda kukamilisha kile ambacho kimebaki?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, naomba kumjibu Mheshimiwa Bakari suala lake la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema, tulifanya tathmini ya kuona jinsi gani uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde haya sita umeweza kunyanyua kiwango cha uzalishaji wa mpunga katika visiwa vyetu viwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia uzalishaji wa mpunga kuanzia mwaka 2024 tukilinganisha na mwaka 2025 ambapo mradi ulikuwa umekamilika, kiwango cha uzalishaji kiliongezeka na wastani wa tani 40,000 za mpunga zilizalishwa ambazo ziliweza kutoa wastani wa tani 26,000 za mchele na kuonesha kwamba jinsi gani tumeweza kupunguza gepu ama kuongeza uzalishaji kutoka mwaka 2024 ambako kiwango cha uzalishaji kilikuwa chini ya tani 26,000 za mchele kwa visiwa vyetu viwili. Kwenye kitoto ba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisha kubaliana na Mheshimiwa mwakilishi kwenye suala la msingi lililokuwa tumelijibu jana kwamba baada ya kufungwa kwa baraza lako hili tukufu tutakwenda kutembelea mabonde yaliyokuweko kwenye kisiwa cha Pemba likiwemo bonde lake lililokuwa katika jimbo lake la Wawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.